Kituo cha Uwekezaji kimevuna mambo 10 kwa ajili ya Watanzania hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, alifanya kikao na wawekezaji wakubwa nchini China, benki ya ICBC, Industrial and Commercial Bank of China, ambayo ndio benki namba 1 duniani yenye wateja zaidi ya milioni 800. Na benki hii kwa kupitia kongamano la China na Afrika wamekubaliana kuongeza wigo wa huduma zao watakazozitoa kwa wateja wao nchini Tanzania, lakini kusukuma pia hawa wateja wao milioni 800 kuja kuwekeza zaidi nchini kwetu. Lakini jambo la pili, tumepata nafasi ya kufanya mikutano na wawekezaji kadhaa ili kuweza kuendelea kuwavutia kuja kuwekeza nchini. Tumefanya mikutano kwenye sekta ya nishati, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya miundombinu, sekta ya viwanda pamoja na utalii. Na hizi ni moja ya maeneo ambayo tunayapa kipaumbele kwa sehemu kubwa sana kuja kuyavutia kuja nchini Tanzania. Lakini sehemu ya tatu, tumepata muda wa kukutana na wawekezaji ambao wako Tanzania ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo. Sisi kama Kituo cha Uwekezaji jukumu letu ni kuwezesha na kusaidia uwekezaji kuja nchini. Lakini pia tumefanya mikutano kwa kushirikiana na wakuu wengine wa taasisi ambao wameshiriki vikao kazi hapa nchini China. Kwa mfano, kuna wawekezaji ambao wamekutana na mkurugenzi mkuu wa TANESCO ili kuhakikisha kwamba changamoto walizokuwa nazo za kufanya uwekezaji nchini Tanzania zinatatuliwa hapa hapa ambapo wamekutana katika mikutano. Jambo la nne, tumefanya kongamano la uwekezaji na kukutanisha wawekezaji 60 kutoka nchini China wenye nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Na katika kongamano hili tumenadi fursa ambazo Watanzania walituletea katika Kituo cha Uwekezaji ili waweze kunufaika na kushirikiana na wenzao kuanzisha uwekezaji nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa kupitia uwekezaji kama nyenzo inayoweza kuwasaidia Watanzania kukuza vipato vyao, kukuza biashara zao, lakini pia kuondokana na umaskini. Na imekuwa jukumu letu kuhimiza makampuni kutoka kote duniani kuja kushirikiana na Watanzania ili waweze kuanzisha biashara na kukuza uchumi. Lakini jambo la tano, kufuatia makubaliano ya FOCAC 9 ya mwaka 2024, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano ya FOCAC yaliyoingiwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku iliyofuata Kituo cha Uwekezaji kilisaini makubaliano na Weihai City, jimbo na mji wa Weihai, ili kuweka daraja la kuvutia uwekezaji kutoka Weihai kuja Tanzania. Kituo cha Uwekezaji kitakuwa mstari wa mbele kukutana na wawekezaji wa Weihai na kuwakutanisha na wenzao ambao wako Tanzania ili waweze kufungua biashara pamoja. Biashara za kwenye viwanda, biashara za kununua bidhaa nchini China kuleta Tanzania, biashara za kutoa bidhaa Tanzania kupeleka pia nchini China. Kwa hii ni fursa kubwa na ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba baada ya makubaliano ambayo wakuu wa nchi waliingia, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano yale ambayo tumeyaona.